Wimbo tuna imani na furani, oya oya, oya, furani kweli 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 furani. Huyo huyo aliyeimbiwa kwamba wana imani naye, baadaye anawasaliti, anafanya vitu vilivyo tofauti na ile imani walioweka kwake. Mwanadamu huyo, mwanadamu, mwanadamu huyo, mwanadamu huyo. Lakini pia kwa upande mwingine wa shilingi, wale wale walioimba kwamba tuna imani na fulani, wanaweza kumgeuka fulani, wakaanza kumnanga, wakaanza kumponda, wakasahau kwamba huko nyuma walimpamba, walimwimbia nyimbo. Huyo ni mwanadamu, mwanadamu ana kigeugeu. Weka tu tumaini kwa wanadamu. Huyo unayemtumainia huyo atakuja kukugeuka, atakuja kukugeuka. Tumaini letu inatakiwa tuliweke kwa Mungu aliye hai, awafufuae wafu. Hata kwenye vilabu vya michezo yapo. Sasa usije kuanza kunani, tunasikia tukiwa kwenye daradara, tunasikia kwenye mitandao, tunasikia kwenye redio, tunasikia kwenye magazeti. Wapo walioshabikia michezo wakaponda upande fulani, baadaye wakageuka wakaenda upande mwingine, ukabaki na dua, huyu naye, huyu naye, huyu naye. Kwa nini? Mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu ni kigeu geu, mwanadamu ni kigeu geu. Sasa najua wengi watasema inamuuma au imemfurahisha. Nakwambia hivi, hainiumi wala hainifurahishi, ila kwa sababu limetokea wakati mwafaka na somo langu linalenga hivyo, limetukia ili tujifunze, tusiweke tegemeo kwa wanadamu. Mwanadamu ni kigeu geu. Lakini ukimtegemea Mungu na ukamwimbia Mungu nyimbo za sifa, haupotezi, haupotezi, kwa sababu unakuwa umepeleka sifa mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa si kusifu wanadamu, tuko hapa ili tumsifu Mungu aliye hai. Yesu, ninakupenda, wewe ni rafiki yangu, nitakutumikia katika maisha yangu. Yesu, ninakupenda, wewe ni rafiki yangu, nitakutumikia katika maisha yangu. Tuliimba enzi hizo kabla kanisa lijaanza kucheza viduku kanisani. Tuliimba, ukimwambia Yesu anakupenda, anaipokea, anaipokea. Lakini ukipeleka sifa kwa mwanadamu unapoteza. Lakini zaidi ya yote, au mbaya zaidi, kumtegemea mwanadamu huleta laana. Mbaya zaidi, kumtegemea mwanadamu huleta laana. Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 hadi ule wa 6. Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 hadi wa 6. Biblia inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa Na watu. Ukiendelea mbele huko inaonyesha jinsi anavyobarikiwa mtu anayemtegemea Mungu. Kumbe unapoendelea kumtegemea mwanadamu unakaribisha laana katika maisha yako, na kibaya zaidi Biblia inasema hutaona mahali yanakotokea mema. Kwa nini? Umeweka tegemeo kwa mwanadamu na Mungu anashindwa kukupa ufunuo wa kutoka mahali pale ili ufikie maendeleo, anakuacha. Lakini kwa maana nyingine, ukimtegemea Mungu awafufuaye wafu, yeye anajua changamoto ulionayo na hatimaye anakufumbulia macho, anakupa hekima, unaona mahali pa kutokea. Jambo jingine, jambo la tatu ambalo hatupaswi kuweka tegemeo. Jambo la tatu, hatupaswi kuwategemea wakuu au wenye vyeo. Jambo la tatu, hatupaswi kuwa na tegemeo kwa wakuu au wenye vyeo. Zaburi ya 118 inasema heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Unajua ukuu au vyeo vina ukomo. Haijalishi ndugu yako leo unamwona na cheo kikubwa, unaona na nafasi ya juu, alafu unaweka tegemeo kwa huyo mkuu, huyo mwenye cheo. Hamna shida bwana, ndugu yetu ni mkurugenzi, ndugu yetu ni waziri, ndugu yetu ni mbunge, ndugu yetu ni kanari, ndugu yetu ni brigedia, ndugu yetu ni kamishna. Naomba nikueleze hivi, hivyo vyeo vina ukomo, huo ukuu una ukomo. Kibaya zaidi, atakuja kutokea Farao asiyemjua Yusufu. Utapata tabu sana. Ndio maana umezoea kukimbilia kwa huyo mkuu mwenye cheo. Sasa kuna siku utaenda unakuta alishafukuzwa kazi, kuna siku utaenda unakuta amewekwa ndani, na wewe sasa utaenda wapi? Unamkuta Farao asiyemjua Yusufu, lazima utakuwa kwenye tabu. Lakini naomba nikwambie asubuhi ya leo, ukimtegemea Mungu, ukimtegemea Yesu Kristo, cheo chake akiishi, yeye ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, milele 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 na milele. Huu ni wakati wa kumtegemea Mungu. Ngoja nikueleze. Unajua, tunaposoma habari za Danieli, Danieli alifanikiwa kwa wafalme wote waliotawala. Alifanikiwa wakati wa Nebukadneza, alifanikiwa wakati wa Koreshi, alifanikiwa pia hata wakati wa Dario. Kwa nini wafalme wote watatu Danieli aliendelea kusimama vile vile, Danieli aliendelea kufanikiwa? Ni kwa sababu aliweka tegemeo lake kwa Mungu wa mbinguni, hakuweka tegemeo kwa Nebukadneza. Hapana. Maana angeweka tegemeo kwa Nebukadneza, Koreshi alivyotawala angempiga chini. Hali kadhalika angeweka tegemeo kwa Koreshi, Dario alivyotawala angempiga chini, lakini Danieli alikuwa na hekima, alikuwa na ufahamu, akaweka tegemeo lake kwa Mungu wa Israeli, na kwa sababu hiyo Mungu akamkuza. Kila mfalme alivyoingia akamkubali Danieli, kila mfalme alivyoingia akasema, Danieli lazima uwe pamoja na mimi. Huu ni wakati wa kumtegemea Mungu. Ukitegemea wenye vyeo umepotea, ukitegemea wakuu, shauri wako. Farao asiyemjua Yusufu anakuja, yuko njiani. Jambo la nne ambalo hatupaswi kuweka tegemeo kwalo, jambo la nne, hatupaswi kuweka tegemeo letu kwenye mali zetu na kazi zetu. Hatupaswi kuweka tegemeo letu kwenye mali zetu, kwenye elimu zetu na kwenye kazi zetu. Kwa nini? Kazi yoyote ina ukomo. Wakati mwingine vibarua vinaota majani. Na kama uliweka tegemeo kwenye kibarua, kwenye kazi, Mungu naye anakuangalia. Ulitegemea kazi yako, sasa ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone, na utajikuta unapata shida. Lakini naomba nikueleze hivi, kama unamtegemea Mungu, hata kama kibarua kimeota majani, mambo yanaendelea, mambo yanaendelea, mambo yanaendelea, na wala huwezi kuacha wokovu. Kwa nini? Kwa sababu najua Mungu wako sio kazi, Mungu wako sio kibarua, Mungu wako ni yule awafufuae wafu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukiweka tumaini lako kwenye mali, mali nazo huwa zinaisha na kupotea. Wako waliokuwa matajiri na wakafikiri kwamba watafilisika, lakini baadaye walifilisika. Mali zikapotea, magari yakapotea, mashamba yakapotea, majumba yakapotea, wakabaki hawana kitu. Lakini ukimtegemea Mungu aliye hai, yeye yuko vile vile, yeye habadiliki, ataendelea kuwepo, yeye hafilisiki, yeye ni tajiri milele milele na milele. Lakini kibaya zaidi, ukiweka tegemeo lako kwenye mali au kazi au elimu, vinaweza kukuweka mbali na Mungu. Ukiweka tegemeo lako kwenye mali, kwenye kazi, kwenye elimu, vitu hivyo vinaweza kukuweka mbali na Mungu. Kumbuka kijana mmoja tajiri katika Biblia. Labda nisome mstari mmoja kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 10 mstari wa 24. Marko sura ya 10 mstari wa 24. Biblia inasema katika Marko sura ya 10 mstari wa 24, wanafunzi wakashangaa Kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Kumbuka huyu ni kijana mmoja, mtu mkubwa, kwa sababu alikuwa na mali. Akamwendea Yesu akamwambia, Bwana nifanyeje? Mwalimu mwema, nifanyeje ili niurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, wazijua amri? Akamwambia, oh, unazijua. He, akataja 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 akataja. Biblia inasema Yesu akampenda. Halafu baadaye akamwambia, he, nini kimesalia basi? Akamwambia, he, kilichosalia kauze mali zako, wape maskini, nawe utakuwa na hazina wapi? Mbinguni. Yule kijana akageuka, akanuna, akaenda mbali na Bwana Yesu. Kwa nini? Yesu alijua kwamba ndiyo umezishika amri kuzitamka, lakini wewe Mungu wako ni mali. Umeweka tegemeo lako kwenye mali. Ukiweka tegemeo kwenye mali, zinakupeleka mbali na Mungu. Shida kwa yule tajiri haikuwa utajiri, haikuwa mali, bali ni yeye kuweka tegemeo lake kwenye mali. Lakini bado mtu anaweza kawa na mali, anaweza kawa na tajiri, anaweza kawa na kazi nzuri, anaweza kawa na elimu nzuri, lakini tegemeo lake likawa lipo kwa Mungu. Mtu kama huyo hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Kipimo cha kuweza kujijua kama unategemea mali au la, nitataja vipimo kama viwili hivi. Cha kwanza ni kwa jinsi gani uko radhi au uko tayari kutoa fedha na mali zako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hicho ni kipimo cha kwanza. Kipimo cha kwanza ni kwa jinsi gani uko radhi au tayari kutoa fedha na mali zako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kama kwenye eneo la utoaji, pamoja na kwamba una mali, pamoja na kwamba una fedha, lakini kwenye eneo la utoaji kwa ajili ya kazi ya Bwana unapata tabu, tambua kwamba hiyo ni dalili kwamba tegemeo lako umeliweka kwenye mali na wala sio Mungu. Kipimo cha pili kinachoweza kuashiria kwamba unategemea mali au la ni ukipoteza mali zako au kazi yako au kiibiwa, unaumia kwa kiwango gani? Pressure inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamtegemea Mungu, lakini vipi ukipoteza hilo burungutu, ukipoteza au ka smartphone yako, kasimu janja, ukikapoteza inakuma kwa kiwango gani? Pressure inapanda kwa kiwango gani? Ukiona inakuuma sana na pressure inapanda mpaka unaongezewa diripu la maji, tambua kwamba tegemeo lako umeweka kwenye nini? Kwenye mali. Kuibiwa ndiyo inauma, lakini vipi ukikuta wamekomba vitu vyote, unajisikiaje? Unajisikiaje? Kama pressure itapanda sana, ni ishara kwamba humtumaini Mungu, bali unatumainia mali ulizonazo. Maana ungekuwa unamtumainia Mungu, ungesema asante Bwana, maana hata hizi mali nilizipata kwako, ninakuamini Mungu wangu wa mbinguni, utafungua mlango mwingine, wasamehe hao masikini hawajui walitendalo, lakini mimi naamini Mungu wangu wewe ni tajiri. Unasonga mbele, huna shida, huna pressure, mambo yanaendelea. Kipimo kizuri eh?
Lakini ndio ukweli mwenyewe. Kwa nini uumie wakati tegemeo lako liko kwa Mungu? Kwani Mungu amekufa? Kwani Mungu ameibiwa? Kama tegemeo lako ni kwa Mungu, utakuwa na ujasiri, utashinda hali hiyo, utajua hili ni jaribu, hili ni jaribu tu. Lakini kuna watu hapa akiibiwa kasimu au akarudi nyumbani akakuta TV haipo, atakula siku hiyo hali kwa sababu kasimu kameondoka, kasimu kameondoka. Au ameibiwa 100,000 kwenye daradara, alafu kibaya zaidi aliibiwa wakati ametoka kanisani na sadaka ilitoa shilingi 1,000, lakini laki wameiba, anashindwa kula siku hiyo. Kwa nini? Tegemeo lako ni kwenye mali, ndiyo maana unapata tabu. Ndugu zangu, asubuhi na mchana wa leo tunachotakiwa zaidi ni kumtumaini Mungu awafufuae wafu. Huyo ndiye ambaye tunapaswa kumtumaini siku zote.